Baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa elimu sio njia ya kuepuka umaskini, bali ni njia ya kupigana na umaskini. Kama tunataka kupigana na umaskini katika Mafia yetu, hatuna budi kuwasomesha watoto wetu. Hatuna budi kuipa uzito mkubwa sana elimu. Kila mmoja anatakiwa kwa nafasi yake kuonesha kwamba ana dhamira ya dhati kabisa kusababisha na kuleta maendeleo ya elimu katika kisiwa chetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kuendelea pia na kusema elimu ni mustakabali kwa ajili ya kujitegemea. Tunatamani kuona tunapambana na umaskini kwa kujaribu kumtengeneza kila anayeitwa mwananchi wa Mafia na kuweza kujitegemea. Kama tunataka kufanya hivyo, basi hatuna budi sana kuhimiza vijana wetu na watoto wetu katika swala zima la elimu. Lakini Mwalimu Nyerere hakuishia hapo, aliwahi kusema pia kuwa njia nzuri ya kuwapa pesa maskini ni kuwapa watoto wao elimu iliyo bora. Hapa tutoe wito kwetu sisi walimu, viongozi, jamii na wadau mbalimbali kwamba kama tunataka kabisa kabisa kumwezesha yule tunayemwita maskini, basi tuanzie kwenye swala zima la kusukumana, kuhimizana kuhusu elimu. Pia wapo watu mashuhuri wengine, wapo waliowahi kusema elimu ni kile kinachobaki baada ya kujifunza. Umekwenda shule, umepata elimu, umefundishwa, ukishatoka katika mazingira ya shule, vyuo ama kokote kwingineko, kile utakachobaki nacho afu kikawa faida kwa jamii inayokuzunguka, hicho ndicho ambacho tunakiita elimu kwa mujibu wa huyu bwana aliyewahi kusema hivi. Lakini pia wengine walisema elimu ni nguvu. Kama tunapata elimu, jamii yetu yote inapewa elimu, basi jamii yetu itakuwa ni jamii yenye nguvu. Lakini pia wapo waliosema elimu ni msingi wa maisha. Haya tunayoyaishi, kama tunataka kuwa na msingi mzuri, kila mmoja aonekane ameimarika, basi hatuna budi kuwekeza na kujikita zaidi katika elimu. Pamoja na kutafsiri kwa namna tofauti ama kutafsiriwa kwa namna tofauti na wasomi na watu mbalimbali, elimu inaweza kutafsiriwa kama tendo au uzoefu wa kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile wa mtu binafsi. Lakini pia inaweza kutafsiriwa kama njia ambayo hutumiwa makusudi na jamii kupitisha maarifa, ujuzi na maadili kutoka kwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
Wakoloni wenyewe walikuwa na malengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaandaa kwa ajili ya kusimamia kazi zile ambazo wanataka zifanyike kwa maslahi ya ukoloni wao. Katika kufanikisha hili, wakoloni walihitaji Waafrika wachache wenye uwezo na waliwatumia katika kazi za kuwasaidia kwenye lengo la kuhakikisha mipango yao inafanikiwa. Hivyo elimu iliyotoka kwa wakati ule ililenga kuwajengea uwezo wa Tanganyika ili kupata ujuzi wa kuweza kujitegemea. Haikulenga kwa ajili ya kujitegemea, bali kupata ujuzi kwa ajili ya kuitumikia serikali ya kikoloni. Sasa baada ya hapo, nimuombe mwenzangu aweze kuendelea na kipengele baada ya ukoloni Tanganyika ilitolewa elimu ya namna gani. Karibu sana, uendelee.
Kabla tujaenda baada ya ukoloni kuona elimu ilikuwaje, hapa hapa wakati wa ukoloni tunao wazee wetu ambao walikuwepo kipindi hicho mpaka leo tunao, na wengine waliweza kusoma katika hali hiyo. Wao watatupa hali halisi.
Elimu Mafia kulikuwa kuna shule mbili. Shule ya kwanza ilikuwa Kitomondo mwaka 1954 ikiwa inaendeshwa na Mwalimu Ali Kibwana kutoka Tanga. Shule ya pili ilikuwa Kirongwe Primary School ambayo imekuwa mwaka 1955 ikiendeshwa na mwalimu mkuu Rajab Suya. Huyu ni Mdigo, nimemtaja Mdigo kwa sababu alikuwa mwalimu wangu. Mafia oye! Baada ya hapo wanafunzi yani wanasoma mpaka darasa la 4. Wakishamaliza darasa la 4 wameshafaulu, wanaondoka wanafunzi hao wanaletwa mpaka kwa ofisi ya DC. Ofisi ya DC inawasafirisha hawa, kwanza inawapokea, baada ya kusha kuwapokea inawapumzisha hapa Kilindoni kwenye nyumba moja inaitwa Rest House, nyumba ambayo anakaa OCD sasa hivi. Ile ndiyo Rest House. Wanafunzi walikuwa wanakaa pale kabla ya siku moja kabla ya kwenda Utete Rufiji.
Asubuhi yake wanapelekwa na boti ya DC. DC alikuwa na wafanyikazi ndani ya ile boti. Ni furaha zaidi kuwataja ingawa wametangulia mbele za haki. Mohamed Waziri akiwa nahodha, akisaidiwa na Ahmad Jamala, akisaidiwa na Hasani Jamala. Hawa walikuwa ndio wana manahodha wa boti wakitupeleka kule Utete Rufiji Middle School manake. Kule unaishi mpaka likizo ndio unarudi tena hapa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini hapo hapo kukaongezeka na shule nyingine, the HH Aga Khan School. Naona iko mbele yangu hapo. Shule hiyo walikuwa wanasoma wenyewe tu. Basi kwa kifupi naomba niishie hapo. Kuwa mizuri sio mibaya. Unajua watoto wanapokusanyika kitu cha kwanza kinahitajika kuwe na choo. Vyoo vilikuwepo, walimu wetu walikuwa maridadi na nidhamu. Basi shule ilikuwa inaendelea. Asante.
Sawa, nataka utuambie, uliwahi kusema kwamba katika hii inayoitwa Aga Khan miundombinu yake ilikuwa bora kuliko hii mingine, kiasi kwamba hata umeme ulikuwepo. Hebu elezea ile hali ya umeme kidogo.
Katika Aga Khan School hao wenzetu walikuwa na umeme. Hivi hapo kuna kibanda kidogo sana, ndio mashine yao ya kuwasha generator ilikuwemo humo. Hiyo mashine ilikuwa inawashwa tu na mzee mmoja alikuwa anaitwa Chapwi. Sasa kwa hiyo wenzetu walikuwa na umeme, kwa hiyo wametuzidi hapa kimiundombinu. Huo ndio kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nataka utusaidie kabla sijampa nafasi mwenzangu. Hebu tuambie kuhusu usawa wa kijinsia enzi hizo. Unadhani wanaume na wanawake mlikuwa sawa shuleni?
Shuleni nimepata mchokoza mada, bado alikuwa anaendelea na mimi, lakini nami akanikuta. Shuleni kwetu kusema kweli wanawake walikuwa sio wengi. Sisi tu tumeanza na wanawake 10 Kirongwe, au niseme wasichana kwa wakaingia pale 10 tu, kama wawili watatu walimaliza darasa la 4. Naomba niishie.
Kama hivi leo sisi tuna furaha sana ya kuwa tumeitwa hapa, tumejulikana. Tulikuwa tunakaa nyumbani tunakulima mihogo basi, lakini utakuta kwamba wenzetu, wazee wetu, serikali yetu imepita, imejua kwamba hao wapo watu na hao watu walikuwepo, wamekufa, lakini wao wamekufa. Lakini nasema hivi, wamekufa tu, lakini hata alama hamna ya yule mtu amekufa, kaburi lake liko wapi? Huyo Kisera mtaa gani alikuwa anakaa? Au hili kaburi, huyu mzee Kisera alikuwa ni nani katika chama? Au alikuwa mtu gani hapa katika mtu fulani? Huyu alikuwa nani? Alikuwa fulani. Hakuna. Sasa mpaka uitwe mkuu aulize, jamani, mnakata kata nini? Mwiteni fulani, mwiteni fulani. Lakini watu wengi wa Mafia walikuwa wanapenda CCM na walikuwa wanaiendesha CCM na ikafikia hivi. Kwa wakati huo kulikuwa mwanamume kama mtu hivi hivi tu huwezi kutengeneza, kwa sababu DC yupo na viboko utapigwa, lakini huwezi kufanya hayo kwa sababu watu wenyewe wanakipenda chama chao, na tumekwenda hapa. Kwa hiyo si katika hayo tu, amezungumzia habari ya kisomo. Kisomo watu wamesoma kama hivi kwa matatizo matatizo, kwa sababu shule ya Kitubondo ilikuwa inachukua watu Jibondo, Juani, Bwejuu, Kirongwe, wapi hapa kwa siku nzima, na shule yao ilikuwa ya banda tu ya makuti. Mwalimu Kibwana bin Abdalla alikusomesha peke yake na katika banda, na walikuwa wengine watu wakubwa wakubwa, lakini wanawake ilikuwa kama alivyosema mwenzangu, bado sikuona. Baadaye tu walikuja baadaye, lakini kwa mwanzoni hawakuwepo. Sasa mimi nasema kwamba chama mpaka sasa hivi kina mwongozo mzuri na kina tabia mzuri, kina ushirikiano mzuri sana na watu na serikali yake naipenda, na mambo mengi ambayo tu yaliokuwemo tunaona kwamba hakuna jambo la ajabu, isipokuwa kulikuwa kuna msukumano mwanzoni hapo. Wakati mimi nilikuwa mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, nilipatwa na jukumu kubwa sana la watu Maana ilikuwa hapo ukiona ngoma basi wapinzani wameshinda.
Kusini moja, kaskazini moja. Kaskazini ilikuwa pale Kirongwe, gofu lipo. Wafanyikazi walikuwa wafanyikazi wazuri, wahudumu wa kujitolea hasa, pamoja walikuwa wanalipwa, lakini walikuwa wazalendo, pamoja na wakati ule ulikuwa wakati wa mkoloni. Hao naomba niwataje kidogo, maana si vibaya kwa siku ya leo kuwakumbuka. Mohamed Hassani ndio alikuwa mganga wetu pale Kirongwe. Msaidizi wake Mohamed Hassani amefariki. Msaidizi wake Majid Mohamed Salum, yeye yuko hai, yuko Kifinge hapo, namtakia kula la heri pamoja na nyio. Sasa Majidi Mohamed Salum, mfanyikazi huyu bado yuko hai, yuko Kifinge. Kwa hiyo shughuli pale unatibiwa hapo, ikishindikana ndio unaletwa Kilindoni. Hapa tu karibu inatizamana na hospitali ya wilaya, inatizamana na jengo la DC, ndio ilikuwa pale kabla ya
Hajaelewa bado. DC hospitali iko
hospitali ya wilaya. Ukishatoka kwenye hizo zahanati umeshindikana huko, basi unaletwa kwenye hiyo ili jengo la baada ya benki hapo, baada ya TRA kuna jengo linajengwa, hiyo ndio nyumba ya mganga mkuu, na kuendelea mpaka ofisi ya kilimo.
jengo bovu lile la elimu.
Na jengo bovu lile pale, bongo bovu lile ndio ilikuwa hospitali yenyewe, kati ya magereza kule na huku. Kwa hiyo ile ofisi ya kilimo nayo ile jamani ilikuwa hospitali. Kwa hiyo nilikuwa nimetaka kuelezea hilo. Hatimaye
Sini.
upande wa kusini kulikuwa nayo na zahanati nayo, lakini kwa bahati mbaya wafanyikazi wake siwakumbuki. Hapa tumekuja kuambizana ukweli yaliyopita. Sasa kama nilivyokushaeleza, ukishinda ndio unaletwa hapo kwa ajili ya matibabu zaidi. Basi hakukuwa na zaidi, lakini naomba nirudie tu nafasi hii ya kuhusu Bwana Majidi Mohamed Salum. Ni mfanyikazi safi sana, maana anatoka Kirongwe, gari hakuna wakati huo jamani, anakuja kwa mguu Kilindoni hospitali ya wilaya na sanduku begani, Majidi kuja kuchukua dawa. Dawa tatu tu ndani, chupa tele makubwa makubwa haya, anabeba hapa kwa mguu mpaka Kirongwe, mwenyewe yuko hai. Kwa hiyo naona leo mulielewe hilo, Majidi yuko hai. Basi naomba niishie hapa.
Labda nikuulize, unadhani kuna tofauti yoyote unayoiona hali ilivyokuwa kipindi hicho na sasa hivi, unaweza ukaelezea?
Hali sasa hivi ya afya, kwa kuwa madaktari tunao na hospitali nyingine, hospitali kubwa yetu ipo ya wilaya, kuna kituo cha afya. Sasa hayo ni maendeleo. Naomba niishie hapo kwa kifupi.
Kuna ambaye hataki kuisikia hii, basi ajaribu kufanya utafiti. Tatizo limekuwa ni kubwa wanafunzi kwa wanafunzi, lakini tukijaribu kulisite na kulifuatilia, unaona mambo haya yanaanzia nyumbani, na ni mambo ambayo inawezekana hatukataki kuyasema kwa ukweli, kwa uwazi, kwa sababu tulijaribu kuyaficha wakati fulani, labda kwa sababu ya muhali, lakini hali ilipofikia kwa sasa hivi ni mbaya. Sasa kama tunajaribu kujitahidi kuleta mafanikio ya kielimu kwa jamii yetu, lakini somewhere tunaweza kuja kupata wataalamu ambao wataalamu si wanaume kamili. Inaweza ikafika mbali tukasema kwamba kuna mtu hatamani mwanae afundishwe na mwalimu ambaye ni shoga. Kafika hospitali anajua daktari huyu ni shoga, mwingine anaamua kurudi. Sasa utachagua katika mazingira ambayo huenda sasa wote ama wengi waliopo ndo hali hiyo. Ipo hii changamoto, tuiseme kwa uwazi na tuamue sasa na kuendelea kulifanyia kazi. Lakini pia tunayo makundi hatarishi kwa wanafunzi. Kwa siku za karibuni vipo vitendo vingi ambavyo wanafanyiwa wanafunzi ambavyo vingi chanzo chake ni makundi mbalimbali tulionayo katika jamii yetu, lakini pia kuongezeka kwa matumizi ya madawa ya kulevya ambayo sasa yanasambaa hadi kwa wanafunzi na kuleta athari kinidhamu na kuathiri taaluma zao. Ipo changamoto pia ya kushuka kwa maadili katika jamii yetu.
Si ajabu sana sasa hivi kumkuta dada anakatiza amevaa tu underwear na mtandio. Wote tunaona, hatudhani kama ni tatizo, lakini hawa wanaojifunza kwa kuona na kuiga, huo wakati wao ukifika, labda miaka 10, 15 ama 20 mbele, tutakuja kutafutana, alafu kuitibu hii itakuwa shida sana. Katika kuhitimisha, tuseme tu kwamba itoshe kusema kwamba jamii yetu haina namna nyingine ya kupiga hatua kiuchumi isipokuwa kuwekeza zaidi katika elimu. Na tutoe ujumbe kwa vijana wetu kupitia nukuu ya mwanzoni mwanazuoni mmoja anaitwa Elin Nordegren aliyewahi kusema, na namnukuu, elimu ni kitu ambacho hakuna anayeweza kukichukua kutoka kwako. Kama wanafunzi wapo na wametuzunguka, basi ujumbe huu wafikie. Minazi ya baba yako haiwezi kukutoa, inaweza ikachukuliwa. Gari la mzazi wako linaweza likachukuliwa. Nyumba ya mzazi wako inaweza ikachukuliwa. Lakini kama utasoma na ukapata elimu, ukapata ujuzi, ukawa mtaalamu wa fani fulani, hii kitu haiwezi kuchukuliwa. Hivyo nipende kuwakumbusha wanafunzi wetu kujituma zaidi, kwani kitu pekee ambacho wanaweza hata kufa nacho si kingine ni elimu. Niwashukuru kwa kutusikiliza. Miaka 61 ya uhuru, amani na upendo.
Amani na upendo ni nguzo ya maendeleo yetu.
Asanteni sana na tunaomba kuwasilisha.